Lengo la hii route march ni kuwaweka pamoja vyombo vyote vya ulinzi, usalama na vyombo vingine vya uchunguzi. Tunawaweka pamoja wafahamiane, waelewane, iwe ni rahisi kwako kuja ofisini kwangu, usianze kujiuliza sana, na mimi niwe na access kwako, isiwe ngumu ngumu sana kufika ofisini kwangu. Hilo ndo lengo la kwanza. Lengo la pili ni kwa faida yetu wenyewe. Mazoezi ni afya. Kwa hiyo mnapo jog, mnapotembea kiasi kikubwa, na leo mtaona siku nzima itakuwa rahisi. Wazi kujiuliza sijui hicho nitachukuaje pale. Utakuwa tayari. Yaani mwili unakuwa tayari. Jasho hamna. Kitu kingine ni wenyewe wanasema ni upendo miongoni mwetu. Kama mkuu alivyosema kwamba sisi sote tunafanya kazi hii. Huu ni mgawanyo wa kazi. Kwa hiyo hatutarajii mwingine awe superior mwingine inferior. Tunafanya kazi moja. Wazi? Kwa hiyo hilo ndo lengo la viongozi wetu wa juu wale wamekaa, wameanza pamoja mazoezi yao. Wenyewe wameshaanza kule Dodoma huko. Kwa hiyo sisi ni tuna adapt superiors. Lazima tuwafate wale wakubwa wetu. Kwa hiyo mimi hapa kama acting commander nina wajibu wa kuhamasisha hawa wanaonifuata kuhakikisha wanaishi haya mazoezi. Kila chombo nadhani kitafanya hivyo. Na wale ambao hawakurespondi vizuri pia tunaomba mhamasishane, msili overlook hili zoezi, ni muhimu sana. Ni kwa nia ya kujenga nchi. Lugha zetu, our tune, unapokuwa kwenye kule maeneo popote utakapokuwa, lugha zetu sisi zinaenda mbali. Ameongea polisi, ameongea afisa wa magereza, ameongea mwanajeshi, wanajeshi, amesema hivi wanajeshi. Yaani asemi mwanajeshi, atasema wanajeshi. Kwa hiyo tu don't slip lips, msiteleze teleze midomo wakati huu na wakati mwingine. Toa sirisiri, kutoa unachokisoma kama walivyosema. Tuwe makini sana, nisiwachoshe, lakini kwa mafupi hayo nazidi kusisitiza kwamba tuwe kitu kimoja, tuendelee kuwa kitu kimoja.